Asante kwa kuitazama OTV.
Na leo nimepata nafasi ya kupiga story na msanii kati ya msanii ambaye anafanya sana vizuri hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka mara ya mwisho tulishawahi kufanya naye interview, lakini pia leo nimeona ni vema zaidi nirudi naye tena kwa ajili ya kujua ni kipi ambacho kipya kimejitokeza kupitia kwake. Mimi nipo kwa niaba yako na nitahakikisha kwamba gurudumu zima hili nitakuwa na kuletea mimi mwenyewe matangazo. Pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama OTV Tanzania, lakini vile vile pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kama OTV Tanzania. Karibu sana. Mimi naitwa Kitana 25, pia unaweza kunicheck kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Oya, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Safi kwema.
Tuko poa.
Kitambo sana mzee, hatujawahi kuonana.
Unajua harakati bana. Harakati ndio kila kitu, maisha, kila kitu tunafanya, Mungu mwenyewe ndo atabariki kila kitu, ndo maana tuko kimya. Lakini ukimya huu tunatengeza kitu kizuri, na vile vile unajua tena mambo ya harakati ya muziki kidogo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo hivyo tu bro.
Lakini sasa hivi umekuwa kimya sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia tukaona sio vema, tukaona ni vizuri zaidi tukakufuata ili tuweze kupata mawili matatu. Mbona umekaa kimya sana? Tatizo ni nini hasa?
Unajua muziki unahitaji vitu vingi sana na uongozi kiufupi. Unaona? Sasa kidogo niliumba kutokana na harakati za kifamili na mambo mengine. Unajua maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo katika harakati za muziki nimeziendesha hapa na pale, na unavyojua alikuwa kidogo sina uongozi. Sasa hivi kidogo kuna kiongozi ambaye ananisimamia baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna wepesi na nahisi kila kitu kitakuwa sawa au kiko sawa. Yaani tuseme tushafanya kazi na tushashuti. Kwa hiyo siku sio nyingi nahisi wapenzi wangu au wanaonipenda au wanaonifuatilia wataona kitu changu ambacho nakuja nacho.
Kwa hiyo sasa hivi una familia.
Familia ya kawaida.
Mwanzoni ulikuwa hauna familia, maana sasa hivi unadai kwamba una majukumu sana, ni tofauti na zamani. Tatizo ni
Tatizo mzazi anaumwa, kwa hiyo kidogo ilinikuta changamoto. Kwa hiyo niko na mzazi kidogo sasa hivi alhamdulillah, tashukuru Mungu anabariki, kila kitu kiko sawa.
Okay, hebu turudi kwanza turudi hapo hapo katika sanaa ya muziki. Sasa hivi muziki wa nyumbani wa Tanzania unauonaje sasa hivi?
Kiufupi wasanii ni wengi, ila unavyojua sanaa ni ubunifu. Kila mtu atakuja na title yake, kila mtu ana ubunifu wake ambao anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo mi naona kwamba watu wana muziki kiufupi sasa hivi ni ushindani. Kwa hiyo kila mtu anafanya kila kitu ambacho anaona hiki nikifanya itakuwa safi. Hivyo tu.
Lakini mara ya mwisho nakumbuka nyimbo yako ya kwanza ile ulipoifanya umekaa sana muda mrefu. Yaani unachukua muda mrefu sana kuachia nyimbo baada ya muda. Ni tofauti na wasanii ambao tumeshawazoea sasa. Kwa kila baada ya mwezi au miezi kadhaa unakuta anaachia nyimbo. Wewe tatizo ni nini ambalo huwa linakukumba zaidi hapo? Changamoto ni nini?
Changamoto ni nyingi bro, alafu kama nilivyoanza kukuambia kwamba kikubwa ulikuwa usimamizi hamna. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi kuna mtu ambaye ingawaje si bosi, lakini kama meneja nimemchagua na yeye ananisimamia katika vitu vyangu. Kiufupi washabiki kwa sasa watarajie vitu vizuri na tutatoa kila baada ya muda, tuseme back to back tutafanya kitu kizuri.
Lakini kuna moja kati ya story ambazo watazamaji ambao wananitazama kwa hivi sasa wanataka kufahamu kwamba jambo moja kutoka kwako, maana mara nyingi sana umezihusisha na mambo ya movie ukarudi mara muziki. Sasa hivi inakuwaje kwaje, huko unafanya movie, huko unafanya muziki, huko unajigawa vipi sasa na mashabiki zako huko unawapata vipi huko?
Unajua bro, sanaa ilivyo. Kwa hiyo hatujui kwamba kesho inakuwaje. Kwa hiyo ikifikia muda wa movie tunafanya movie, ikifikia muda wa muziki nitafanya muziki. Kwa hiyo sijajua hapa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaweza akabariki kwamba naweza nikafanikiwa aidha kwenye muziki au kwenye movie. Kwa hiyo siwezi kuacha kwamba labda nifanye kitu kimoja, hamna. Sanaa unaweza kufanya movie, unaweza ukaimba pia. Yaani kwamba unaimba na movie pia unafanya. Wala haina shida.
Okay, katika vitu vyote viwili hivyo, wewe ni sehemu gani ambayo umesimamia sana?
Kifupi labda vyote navipenda, vyote nafuatilia, ila movie tofauti kidogo na muziki. Movie unaweza ukafanya na ukauza mwenyewe mitaani, au kidogo unaweza mwenyewe ukapeleka tu, yategemea na ilivyo na yaani hivyo tuseme kwamba yategemea na unashoot vipi au unafanyaje, lakini movie kidogo kupata hela tofauti na Nyimbo. Kwa hiyo ndio maana kidogo nimebase kwenye movie, lakini hivyo tuseme Mungu mwenyewe atabariki, tutajua tutapata njia, tutafanya vizuri.
Okay, turudi katika upande wa meneja, maana sasa hivi umesema kwamba umempata meneja mpya sasa. Utofauti kwa sasa utakuwepo, kuna utofauti mkubwa sana na zamani au utofauti utakuwa aina gani yani kwa sasa hivi?
Utofauti nahisi itakuwa mkubwa kwa sababu zamani nilikuwa napata tabu, tuseme nikodishe kamera sijui nini au studio, nikiingia studio pia inakuwa shida sana. Kwa sasa hivi kidogo niliyempata ananisimamia. Kwa hiyo baadhi ya vitu vimepungua majukumu, tuseme amenipunguzia majukumu. Kwa hiyo nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Na sasa hivi kuna kazi nyingine ambayo inakuja baada ya kumpata meneja mpya.
Yeah, meneja niliyempata nashukuru, na hivi tunavyoongea tusha shoot na nahisi uongozi wenyewe utaamua lini utaachia kazi. Hivyo tunahisi watu watafurahi.
Kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kunitazama kwa hivi sasa kupitia OTV Tanzania, na tumaini kwamba una hamu sana ya kumfahamu huyu meneja ni nani, lakini utamfahamu tu mwisho wa siku kwamba ni yupi sasa huyu meneja anayezungumziwa tutakapo naye hapa hapa ndani ya OTV. Labda kwa sasa meneja yako labda ana uwezo sasa wa kusimamia wasanii wangapi labda?
Meneja wangu anasimamia tuseme kazi nyingi, haswa amebase kwenye movie, ila na mimi ameniita kidogo akaona mchango wangu na nyimbo, kwa sababu niko naye baadhi ya vitu tunashirikiana kwenye movie. Kwa akaona kidogo naweza kufanya, na akaona huu nikimpa support labda huenda atafanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru hivyo ni kwamba kunishika mkono, na mimi namshukuru, japokuwa yeye mwenyewe movie ndo sana, ila mimi nashukuru kwamba kunishika mkono, bwana njoo tufanye kazi, tutajua mwisho wa siku tunafanyaje hivyo.
Tumeshazoea kuona meneja wengi sana, asilimia kubwa huwa wanawakandamiza sana wasanii. Labda kwa huyu meneja ambao uko naye kwa sasa hivi unamwonaje?
Mimi tuseme kikubwa dua, tunaomba Mungu, kwa sababu kumjua mtu kwamba huyu hivi kwa haraka inakuwa ngumu, lakini kikubwa dua, kwa sababu amekuita bwana njoo tufanye kazi. Kwa hiyo kwamba kikubwa ninachokiona ni dua, kumuomba Mwenyezi Mungu safari iwe salama, kwa sababu bado hatujafikia kwenye kulipana, ila kuna msaada ambao ananipa kwamba bana tunaweza tukapata wapi kamera, location au tunafanyaje labda hivyo hivyo yani. Kwamba nashukuru, nahisi tutafika vizuri wala hakuna shida.
Okay, turudi katika nyimbo yako hii mpya sasa hivi ambayo umefanya sasa hivi, upo na meneja mpya. Hii nyimbo yako inazungumzia nini?
Hii inazungumzia wabongo, yaani usnitch wa wabongo. Manake wabongo walivyo, yani ukipata michongo, yani ukiwa unaishi unafanya basi bifu tayari. Kwa hiyo wanakungoja ufeli tu, yani ukishafeli tu, kwa hiyo ndo wanaanza maneno. Iko hivyo tu kwamba nazungumzia maisha tu ambayo tunaishi wabongo. Kwa mtu ukimwona kidogo mafanikio unaanza kumtafutia maneno, yani kwamba ndio unanuna. Siku akifeli wewe ndo unakusubiri, yani unasubiri afeli ili uanze maneno yako ya ajabu, si nani nani hivyo yani. Iko hivyo.
Idea ni nani alikupa
Idea nilipata tu mwenyewe, nikaifikisha studio kwa OJ pale, nikamwambia bwana na idea, hebu naomba nisikilize idea yako. Nikamsikilizisha pale, akasema kuja idea, ngoja tutafanya kitu. Tutafanya kitu ndugu yangu, haina shida. Kweli akanipokea pale, tukaandika, tukaelekezana baadhi ya vitu. Unajua waweza ukaandika kuna kitu kizuri, lakini ukakuta mtu anakwambia hapa tufute bana, kwa nini tusiweke hivi hivyo. Kwa hiyo nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
na umeifanyia studio gani?
Kwa hiyo J.